Hamna noma. Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Hii ni Arusha Online Radio na kama subscribe kwa hii channel kumbuka unakosa sana. Na leo tupo hapa Peace Point, si ndio?
Pointi.
Barabara mpya, wengi wenu mnajua kama barabara mpya.
Ndio.
Hapa ni home, hapa ndo mtaa, hapa ndo tulikozaliwa, hapa ndo tulipokulia. Lakini washikaji wengi wanapoteza maisha kwa sababu gani? Kwa sababu ya pikipiki. Pikipiki tunazipenda ni ajira, si ndio? Leo niko na mjomba hapa. Jomba, hebu chukua kwanza yetu. Ngoja kwanza tukupigishe kaniaje. Jomba, unajua kesho ni rally.
Sawa sawa. Ndio naelewa.
Na wazee wengi wanaenda rally Moshi.
Ndio.
Kilimanjaro Enduro Vaso. Na tuko na mkali wetu pale Kevin.
Ndio. Ndio.
Kevin anaenda kutuwakilisha, tutakuja na kombe.
Na kombe ndio.
Mimi nataka kuambia washikaji waende taratibu, wale wanaenda pikipiki warudi taratibu. Si ndio?
Mimi nawashauri masela twendeni polepole tu, wale wanaenda na pikipiki, tuacheni barakoa.
Ehe. Ehe.
Maana barakoa kweli inatupoteza sana masela.
Unajua kuna washikaji wengine wako daa pale wanasema barakoa ni Kiswahili gani kichachuga? Mwambie barakoa ni nini?
Barakoa ni mwendo kasi sasa hii.
Ehe, mwendo kasi.
Hii mwendo kasi ya kushusha neti.
Ehe. Ya kushusha neti. Na sasa unajua kuna washikaji tena pia wanaendesha wakiwa wamepiga mavitu.
Ndio hiyo sasa.
Ganja nini, pombe nini. Wewe unawaambia nini?
Kwa swala la ganja kwanza inakufanya mtu uwe makini barabarani.
Kabisa kwa watu wanyiaje?
Ila watu wachome.
Lakini basi si sana.
Ila pombe ndo pombe inatofautiana na kichwa sasa pale.
Ehe.
Kuna mwingine akinywa pombe anakuwa motobati sana.
Ehe.
Kwa hiyo mimi kwenye swala la pombe sishauri.
Lakini ni aje, shtua, shtua, choma, choma.
Ila dawa tu wachome, dawa wachome.
Wale ambao hawajui kwamba ni aje mambo yanaendelea, si ndio?
Ndio hivyo.
Sasa niko na mshikaji wangu mwingine hapa. Bro, ni aje?
Yeah. Shwari kabisa brother.
Uko fresh?
Niko poa.
Kesho ni Kevin anaenda kuleta ushindi nyumbani.
Ndio.
Na unavyojua kwamba tunahitaji kwamba watu warudi wote, watakao kwenda warudi wote.
Yeah.
Wewe unaambiaje vijana? Sababu nataka kila mmoja aongee ili tusije tukaanza kusema RIP RIP. Tushasema RIP sana, washikaji wetu wameondoka.
Mimi ninachoshauri vijana wao wapole, wa be humble.
Ehe.
Wao wapole, wasikimbie, wasikate barakoa.
Ehe. Ehe.
Na wasitumie chochote haramu ambacho cha kuharibu akili.
Baraka. Ndio.
Ili tukienda kuchukua ushindi, turudi na ushindi ulioeleweka.
Turudi na ushindi. Safi safi.
Tusirudi na huzuni.
Sawa sawa.
Kaka.
Sawa, hiyo ni fresh sana bro.
Yeah.
Mwambie jina lako sababu wengi wako lazima wapatie jina sababu Chuga lazima tuwe na majina yetu yale ya Kichuga.
Yaani mimi nina majina kama matatu naweza nikaji appreciate hapa. Mimi naitwa Savimbi aka Tupac au Matambo.
Matambo.
Wananielewa hapa Peace Point.
Ehe.
Ukifika tu ukiulizia Matambo au Tupac, umeleta mbona hadi sebleni nyumbani.
Uliza Matambo. Ehe. Ah, hiyo ni safi sana Matambo, nilikuwa na Matambo.
Yeah.
Yep. Bro, hata kuniambia jina lako la Chuga. Jina lako la Chuga.
Mimi naitwa Jomba, naitwa Jomba.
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 Hilo tu ndo.
Kwa watu wasiokuwa na wajomba mimi ndo mjomba wao. Tupo.
Safi safi. Bro, ni aje? Mimi najua kwamba unanielewa ni aje.
Hamna kweli brother, mambo vipi? Ah, nakupata sana brother, tumekaa mtaa mmoja sana, tumekuwa hichi nyashi kitatu, tumeasoli wote pamoja mkuu.
Swali langu umelipata. Hebu waambie hiyo story yetu ya kesho mshikaji wangu.
Aisee bana, mimi kwa kweli mimi kwa story yangu mimi ya kesho bana. Ah, ni vijana wenzangu bana aisee.
Ehe.
Hao vijana wenzangu bana wanatukata nishai sehemu hii, sehemu moja tu.
Moja.
Yaani bila kupiga sijui tenki la ba ndo aleta sijui nini hii Diamond.
Yeah.
Sawa eh?
Kidiamondi.
Eh, Diamond mtu akishakata kinusu, mtu anajiona yuko makini zaidi.
Makini zaidi.
Ila bana kiufupi tu tungi kwenye mabaiki sio issue.
Si issue.
Umeona bana eh?
Aha.
Huwa kwenye swala la bike bana, yaani wewe unapokunywa moja, umeshakunywa mbili.
Aha. Ndio.
Sawa eh?
Aha.
Ukisha tatu umeshagusa yani.
Ya nne.
Sasa pale unapovuta barakoa, yani kila unapokata barakoa, unaona haisogei kabisa yani.
Kwa kila moja ni nne. Aha.
Wataka yani sometimes hata kusaidia na nini?
Na mkono.
Na miguu sometime. Hiyo ni kitu ambayo ifanyaje?
Haifa.
Haifai. Mimi nawasili bana, mimi vijana wenzangu bana.
Aha.
Huwa inapotokea tatizo tayari inakuwa nini? Ni bahati mbaya siku zote.
Ni tatizo. Aha.
Sawa, ila matatizo mengi tunajitakia si wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, tunapoamka salama na kupanga safari yetu, tumuombe Mungu kwanza, alafu pili tuwe makini.
Aha.
Sawa? Hata ukimeza bana, kama umemeza sijui gongo yako, sijui sheria yako, sijui nini nini ni aje bana, sijui mashada yako, usifuate mkumbo.
Aha.
Sawa?
Nenda na speed yako
Wewe nenda na slow yako unavyotaka kufanyaje?
kwenda.
Huwa tuna tabia ya kushindana.
Aha.
Hii pikipiki ni za aina moja yote. 150 zote. Sasa wewe utataka kujua ni ipi inayokimbia.
Inaenda speed. Na zote speed ni ile ile moja.
Umeona? Speed ni ile ile moja. Endapo pale utakimbia kweli muda niaje kuikatia barakoa. Kuna emergency bila kutokea kitu kile cha ghafla.
Aha.
Umeona? Uweze ukazuia. Lazima tu utafanyaje?
Utashika.
Utajaa tu hata ikawaje.
Utajaa.
Kwa hiyo bana, mimi usia yangu bana, mimi kwa vijana wenzangu bana, tupendane alafu tusikilizane, alafu sio issue kwamba kufuata mkumbo.
Safi.
Tuombe uzima tutoke na amani turudi na nini?
Amani.
Na amani yetu hapa. Yaani ndio hilo tu.
Safi safi bro.
Ukishajua kama unatembea bana, achana hiyo ni aje Diamond, ukirudi na ushindi wako, chukua hata dunganya zima kaa jimwagilie.
Umeona eh? Mambo yako yaende.
Haina noma. Safi.
Mambo ya kusema sio kwamba mpaka nipate stima alafu ndo nimwage. Hiyo haifai.
Safi.
Hiyo ni zamani hiyo bro.
Oh, bro, mimi kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nijifunze, watu wa boda wajifunze.
Okay.
Mimi nimekuwa Kenya. Na pale Kenya kuna mambo ambayo Wakenya wanajifunza kwa watu wa boda boda.
Sawa sawa.
Unakuta let's say wako watu 10 wa boda boda, wanakaa chini wanasema kila siku kabla hujaondoka hapa, kabla hujafunga kazi, tenga hizi tenga mbili mbili wanaziweka hapo ndichi.
Okay. Tenga mbili.
Wakishaziweka tenga mbili mbili ndichi, wanazipeleka mahali kwa bank. Wanasema hii tunaikaga kila siku tenga mbili mbili.
Tenga mbili mbili.
Unajua banki inawaelewa sana. Ukifanya hivyo mwaka mzima, mkienda mkiitisha hela ya kirikuu, mnapatiwa kama kikundi.
Ndio.
Baada ya miaka miwili mnaitisha kikurukuu kirikuu kirikuu kirikuu, mmeshikana wote. Mmeweka toe wapi?
Naweka tu pembeni.
Toe pembeni, mnaanza kupiga mambishi za laki, laki moja, laki moja, laki moja. Siku ya siku kila mmoja mmeshika, mmetoboa.
Toboa. Sawa kabisa.
Tuachane na mambo ya kuwa tu mahali pamoja stagnant, tunashikilia tu mahali moja hivi, si ndio?
Yaani bwana, kiufupi ni hivi.
Ehe.
Hata hizo fursa kwa zilishatembelewa sana na ishatokea sana.
Ehe. Ehe.
Lakini ubaya wa hiki kijiji yetu hapa hivi, kila mtu anajipenda kwamba yeye anajiweza. Yaani maana mtu yani anajidai kwamba hataki msaada wa mtu.
Ndio. Kwa mtu yote.
Unaona bwana?
Ehe.
Kwamba hata inavyotokea basi I say kila wiki tuwekeni basi hata bukubuku.
Ehe.
Umeona? Akaunti pale tunao pale.
Ehe.
Alishafunguliwa. Na mipango hapa ilikuwa inatembea fresh kinyama.
Ehe.
Ila mtu huyu mmoja ndo anaharibu vichwa vya watu wangapi?
Mmoja.
Vya watu watano.
Wote.
Sawa? Na hivyo vichwa vitano ni wapumbavu sababu gani? Yaani wewe baada ya kufanya life lako wewe, wewe unafuata life la mwenzako.
Na mwenzako. Ehe.
Unaona bwana? Kwa hiyo kwenye swala kama hili la kujiwekeza, sio hapa tu, kila kijiwe inayo.
Eh. Ehe.
Sawa?
Ehe.
Ila ubaya ni kutoa kushirikiana.
Ushirikiano.
Umeona eh?
Eh.
Na hii kudharauliana huwa sio issue.
Ehe. Si issue, si ndio?
Umeona bwana?
Eh.
Wewe na maana kama wewe tumeshakuchagua wewe ni mwenyekiti wetu, sawa eh?
Eh. Unacheza kama mwenyekiti.
Ehe, unacheza kama mwenyekiti.
Ehe.
Ila hasa wewe unapocheza kama mwenyekiti, lawama zinakuongea kwa watu eh?
Eh. Watu wengine.
Bana fulani oh hajashikwa au fulani hajachorewa.
Lakini
Umeona eh? Ndio vitu kama hivyo.
kitu kikubwa ni kwamba unajua ukishakuwa ni mkubwa, umepewa cheo.
Sawa.
Cheo ni lawama. Kila mtu anatakiwa kubali tu kwamba cheo ni lawama.
Sio lawama ndio. Na ukubaliane nayo.
Ushanielewa? Kama uende nayo jinsi ilivyo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi nawahimiza msiache na msiache kabisa, endeleeni tu hata kama na lawama ni mingi. Pigeni hivyo hivyo, kuna siku mtatoboa.
Tatoboa.
Mtatoboa. Peace out. Hii ilikuwa ni Arusha Online Radio. Tunajifunza, tunaendelea na tutaendelea, si ndio? Kama huja subscribe, Mungu anakuona.
Okay. Mungu ana.